Hii ni zaidi ya vita ya kisiasa ambapo Tundu Lissu ameeleza mambo mazito sana ambayo tulikuwa tuyafahamu. Subscribe. Mapema hapo jana tuliona Tundu Lissu akizungumza akisema kwamba miongoni mwa watu waliomshambulia kwenye lile shambulio la risasi anamtaja Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Ishu ambayo amesema hataweza kumshtakia huku na badala yake ataenda kumshtakia kwenye zile mahakama za kimataifa ambako hawataweza kupiga simu, hawataweza kumcontrol judge, hawataweza kumcontrol mtu yeyote. Amesema hivyo, hiyo ni baada ya kutaka kutoa taarifa kipindi kile humu ndani, lakini ile kesi ikazimwa kwa sababu dola ya hapa Tanzania kwa maelezo yake ipo controlled. Lakini pia amesema maneno mazito sana kwamba hata kile kipindi alizuiliwa Paul Makonda kuingia Marekani, hii ishu ya Lissu ilikuwa imezagaa huko, ndio maana waliona ananyanyasa haki za binadamu na hata kuweza kunyima uhuru wanasiasa nchini kwa kutumia cheo chake. Mambo yameendelea kuwa mazito sana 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 katika nchi yetu, na hapa sasa hivi Tundu Lissu anategemea kuwa na press conference Septemba hii hii. Atakuwa na press conference ambayo amesema ataongea vitu ambavyo hakuwahi kuvisema, atafunguka vyote. Je, hii ni freedom ya kisiasa? Je, hii ni nini ambayo imeendelea kulengwa? Ukumbuke tarehe 23 maandamano yalifanikiwa kuzuiliwa na polisi. Manake plani yao Chadema haikufanikiwa. Nini ambacho ana expect kuzungumza na wanahabari Septemba hii 25? Subscribe, tutakupa full information hapa. Thank you for watching.